Hapo mwanzo Watanzania walifikiri ya kwamba ni taarifa ya kufikirika ama ni kama hadithi ambayo isiyoweza kuwa na ukweli ndani yake, lakini haya yamefikia tamati baada ya kile kilichokuwa kinapigiwa kelele na Watanzania kutimia rasmi.
These brash tactics, and they need to make sure that if they see and they witness, as we are with the Electoral Commission, just abusive conduct, they should take to the streets.
Mwanasheria wa Bwana Tundu Antipas Lissu anayejulikana kwa jina la Amsterdam, maneno hayo alisikika akiyasema baada ya kuwa amefanyiwa mahojiano katika kituo kimoja cha online TV kinachosemekana kiko nchini Marekani, na hayo ndiyo maagizo aliyompa Bwana Tundu Antipas Lissu na genge lake. Maagizo hayo nitayaweka kwa Kiswahili. Aliwataka Tundu Lissu pamoja na genge lake kufanya maandamano ikiwa pale watakapoona ya kwamba tume ya uchaguzi haijafanya kile wao wanachokitarajia. Baada ya kufuatilia mahojiano yale na kuyasikiliza kwa kina, na haya ndiyo tuliyoyang'amua kutoka katika mahojiano yale. Bwana Robert Amsterdam, Tundu Antipas Lissu, Zitto Zuberi Kabwe, njia ambayo wanaitumia ni kufanya uchochezi na kuleta matatizo katika taifa la Tanzania, huku wakiaminishwa kwamba wakina Amsterdam wanaweza kufanya chochote kile ndani ya taifa la Tanzania, jambo ambalo si kweli. Ni siku chache zilizopita toka taifa la Marekani liwepo katika mgogoro mkubwa sana wa maandamano ya Black Lives Matter kufuatia kifo cha George Floyd. Tulimwona Bwana Donald Trump akiliingiza jeshi la Wamarekani ndani ya mitaa ya Marekani katika kuhakikisha wanatuliza ghasia zilizosababishwa na waandamanaji hao. Lakini pamoja na wanajeshi hao kuingia na kuvamia mitaa ya Marekani, bado hatujasikia vyombo vya sheria ama vyombo vya kuangalia haki za kibinadamu wakizipigia kelele ama kukemea kitendo kilichofanywa na jeshi la Marekani, ila huku Amsterdam anawashwa. Jambo moja Bwana Amsterdam pia anatakiwa ni kwamba hakuna maandamano yanayoitwa maandamano ya amani, na jeshi hutumika pale ambapo kinapofanyika kitu kinyume na utaratibu ama kinachoashiria vivunjifu vya amani na kuhatarisha maisha ya raia wengine. Vitabu vya dini vinaasa ya kwamba eti mtawajua na kuwapima kwa matendo yao, lakini limtokalo mtu ndilo lililojaa moyo wake. Shuhudieni na angalieni, pitieni kuanzia mwanzo hotuba zote za Tundu Lissu katika mikutano yake yote. Anafanya uchochezi katika kuhakikisha wanafanya vurugu katika kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi ili watimize malengo ya hao waliowatuma, jambo ambalo Watanzania hatutokuwa tayari na wala hatutokubaliana na hilo. Amsterdam yeye ni raia na mzaliwa wa Canada. Tundu Lissu tayari ameshachukua uraia wa taifa jingine. Na Zitto Zuberi Kabwe, yakitokea machafuko ya kisiasa, kama mwanasiasa anaweza kuomba hifadhi ya kisiasa katika taifa lolote. Wenye tatizo ni sisi. Tahadhari, chukua hatua leo, wakatae wanasiasa wanaotaka kuiuza Tanzania. TanAfrica TV, Simon Mzwanda.